Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Uko wapi mke wangu?
Niko porini.
Unafanya nini porini Maria?
Nimemkimbia ndugu yako Kitale.
Kitale? Kwa hiyo unakimbia nyumba yako kisa Kitale? Unaamua kumkimbia mume wako kisa Kitale? Maria mke wangu, matatizo hayakimbiwi mama. Na kama ukikimbia, sio kama unayakimbia matatizo peke yake. Unakimbia familia yako yote. Kwa maana kwamba unaniachia mimi peke yangu nihangaike na ile dhoruba. Maria, nakuomba urudi nyumbani mke wangu, ili tuweze kulihangaikia hili tatizo wote mimi na wewe.
Hapana. Siwezi kurudi nyumbani.
Nisikilize. Kila siku nakwambia, tulikubaliana kuoana mimi na wewe, na tulikubaliana kuishi maisha yoyote yale, yani ya shida na raha. Tumeishi kwenye raha na sasa tuko kwenye shida mke wangu. Naomba tusimame katika malengo yetu ili tuweze kulisimamisha hili jambo liweze kuendelea. Mke wangu, nakuomba rudi nyumbani tuzungumze.
Ai, Kongo mabwe. Long time ago.
Nilimba mimi hiyo nyimbo.
Wewe wa kwanza dunia.
Wewe ulikuwa hujazaliwa.
Alimba hiyo.
Ulizaliwa.
Piga kelele kwa Boss Kobelo.
Kobelo.
Sema hivi, piga kelele kwa Boss Kobelo.
Piga kelele kwa Boss Kobelo.
Kobelochapombe mnyama mmoja.
Tajiri wao.
Fundi. Huyo mwenyewe Balesa hapo kwako respect.
kabisa.
Kobelo. Yaani hadi sasa bado upo tu. Hivi una habari kama nimekutana na mkeo huko? Kama unavyomjua mwanamke wako alivyokuwa na fujo. Fanya umalize hapo uondoke tu. Maanake mwanamke wako akija hapa sija kanianzishia fujo mimi nikashindwa kufanya biashara.
Huyu shida yako nini?
Mimi shida yangu nini? Maliza uondoke. Mwanamke wako unamjua jinsi alivyo. Akija hapa akaja kuharibia biashara yako.
Mtu kakutana uso kwa face Mvietnam.
Face to face wanasema.
Mvietnam.
Sisi tunamfahamu kwa jina la Robi.
Ulisema marehemu Shaibu alikuwa akiishi humo na rafiki yake. Basi mimi naomba nitie rafiki yake niweze kuzungumza naye.
Huyo rafiki yake baada ya tukio tulivyotokea alikaa hapa siku hizi mbili tu akahama.
Alihama? Kwa nini alihama?
Alisema anaogopa kulala kwenye chumba ambacho kilichotokea matatizo kama hayo.
Lakini hiyo ni kweli. Kwa sisi vijana mara nyingi tunashindwa kuhimili matatizo kama yanapokuwa yamejitokeza. Unajua ukiwa unaishi na rafiki yako wa karibu halafu akipata tatizo hilo inakuwa ngumu. Hata mimi iliwahi kunitokea yani.
Nilikuwa rafiki yangu alafu alifariki ndani. Kwa hiyo nikawa naogopa kabisa kuishi ndani. Amehamia maeneo haya haya au mbali na hapa?
Mimi hata sifahamu. Maana mimi tangu amehama hapo sikujawahi kukutana naye.
Walikuwa wanajishughulisha na shughuli gani?
Wale ni wavuvi.
Na shughuli hizo za uvuvi walikuwa wanafanyia wapi?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mjomba.
Ah, mjomba.
Karibu.
Na nyumbani?
Salama.
Njoo hivi.
Karibuni.
Karibu.
Shikamoo.
Mahaba, jambo. Za siku.
Jambo. Salama.
Ehe, jambo nyumbani.
Jambo, karibu.
Asante. Karibu. Hamna dadake huyo.
Mama.
Bwana nimempata, nimeongea naye. Kasema hivi kwamba pale wamehama, wamehamia kuna mtaa unaitwa Fidorido. Lakini hawakuhamia mbali sana na hapo. Kwa hiyo cha msingi hapo, uliza jirani yoyote hapo, muulize Bakari wamehamia wapi? Huko ndo aliko Mogela, ili wakuelekeze walipohamia. Sawa mama?
Sawa mama.
Huyo mwenzio yupo hapo?
Ndiyo mama.
Haya, mpe simu. Sania mama.
Be.
Pole.
Asante mama, ndio hivyo matatizo.
Sasa usijali sana, usiwe mnyonge mwanangu. Utafika tu, msikia eh?
Aya mama.
Yaani kumbe wamehama.
Wamehama?
Ila akasema sio mbali na hapa, ngoja tuulize ulize.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kuna bichi moja ipo huku. Ndio walikuwa wanaenda sana maeneo ya huku.
Bichi gani?
Mashakila. Mashakila. Angekuja ningemuulizia, atakuwa si kalala. Sijajua kwa sababu wao walikuwa wanatoka tu wanaelekea hivi.
Atuletee misamaki hapa minini, lakini hatujajua kama ya bichi hiyo inaitwa jina gani.
Au pweza?
Ndio hiyo hiyo.
Aya, basi nikushukuru dadangu.
Poa, karibu.
Aya, asante, ubaki salama.
Hamna shida.
Dada. Vipi hali dadangu?
Kwa kweli si jambo kidogo, lakini bado upande huu unanisumbua sana.
Okay. Pole, utapona dadangu.
Nisumbua sema nachoka kulala ndani. Naambia watoto wanitoe nje kwanza nikae nipate na
Okay, nje unapunga punga hewa ya Mungu hii. Unapunga punga. Vipi lakini naona maendeleo sio mabaya sana.
Kama unavyomuona.
Eti eh? Okay, Mungu atakujalia. Mungu mwema siku zote.
Ni kweli.
Yote yatapita, yote ni ya dunia yatapita. Sasa dada, kama tulivyokubaliana mara ya mwisho kwamba eneo letu hili lazima tuweke ulinzi. Sawa eh? Lazima tuweke ulinzi. Ya. Kwa mimi nimekuja na mlinzi ambaye atasaidia kulinda maeneo yetu haya. Tunajua bila kuweka ulinzi bado tutakuwa tunatafutana. Eh?
Ni kweli.
Ya. Kwa hiyo huyu bwana nimemleta hapa kwa ajili ya kazi hii. Anaitwa Bwana Stani.
Tani.
Stani.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Maria,
Mani ndugu yangu. Kwani mwanangu unataka nini?
Ndugu yangu, bora hata nilivyokuona.
Ndio. Sawa sawa.
Mzee, namtafuta Beka.
Beka.
Yes.
Beka yupi huyo?
Mshikaji fulani hivi tolu, alafu anapenda kunyoa pembeni hivi.
Ndio.
Nywele anabakisha kama kiduku fulani hivi.
Beka ana mdogo wake mmoja hivi sharobalo sharobalo hivi.
Mogela, atakuwa ni Mogela.
Mogela ndio, sawa sawa.
Yes.
Sema huko alishahama huku Beka. Beka anakaa maeneo haya hivi ya juu. Sasa sijajua kama tutamkuta au vipi.
Ndugu yangu, mi naomba tu nisaidie.
Ndio.
Yaani unavyoniona hapa nimetoka kazini, nimeacha gari ya watu, nafika dakika 50 sasa hivi. Naomba unisaidie wa madada uwapeleke kwa Beka.
Hamna shida lakini.
Mzee, hamna shida yoyote. Niamini mimi.
Haya sawa, hamna shida.
Sawa? Basi bro, pamoja sana mzee.
Poa, haina noma.
Sister, basi mwende salama.
Aya, asante.
Sister.
Asante kaka.
Poa.
Aya, poa.
Kweli?
Aya, asante.
najua moyo wako unatafakari vitu vingi sana juu ya familia yangu. Nikukumbushe tu ile siku ya ndoa yetu, baada ya watu wote kuondoka, tulibaki wawili tu, mimi na wewe. Unakumbuka ahadi yetu? Ahadi yetu unaikumbuka? Mimi na wewe ni mwili mmoja. Shida yako shida yangu, shida yangu shida yako, mke wangu. Nikuombe kitu mke wangu, kuanzia leo katika moyo wako futa Ya kwamba Maria ampiga mama yake na somo.
Sasa hapo tushafika kwa Bwana Beka. Kwa Beka anakaa hapo nyuma hapo. Kwa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu hapo. Ndio kwa Bwana Beka, ndio kamshafika tayari. Kwa mimi naishia hapa hapa.
Sasa kaka, si ungetupeleka tu.
Lakini huu nao msaada tosha unasaidia yangu. Mimi kuna yuko kwenye mishemishe zangu. Si unajua vibarua?
Basi sawa, asante kaka.
Ah, sawa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui.